Sisi kama wabunge wa mkoa wa Njombe, kwa miaka 5 iliyopita tumelelewa kwenye mikono ya mwenyekiti wetu Jaa People. Moja kati ya msimamo wake na msingi wake ulikuwa ni umoja kama wabunge wa mkoa wa Njombe. Na mimi nimekuja kuonyesha kwamba tunaenda miaka 5 mingine, mwenyekiti, umoja tutaudumisha. Umoja wetu upo kuanzia kwenye kudai miradi ndani ya bunge. Umoja wetu upo kwenye kusimamia maslahi ya mkoa wa Njombe. Leo nimekuja, nilipofika hapa, jambo la kwanza Swala akaniambia, Festo, wewe una barabara kutoka Makete kwenda Mbeya, mimi nina barabara kutoka Kibena kuelekea Lupembe kwenda Morogoro. Mpigie waziri wa fedha hapa mbele za Mwenyezi Mungu, na mimi ni mzee wa kanisa. Swala ameongea na waziri wa fedha tukiwa tumekaa pale. Ajenda yetu ikiwa ni barabara ya Kibena kutoka Kibena Lupembe kuelekea Morogoro. Barabara hii ni ajenda yetu ya miaka 5, na niwahakikishieni wana Lupembe, akisema Swale nitasema mimi, atasema Kamonga, atasema kila mbunge, kwa sababu ya barabara hii ni ya mkoa wa Njombe. Barabara hii haibebi maslahi ya watu wa Njombe tu, inabeba maslahi ya watu wa Makete, watu wa maeneo mbalimbali. Zaidi tuna barabara ya kutoka Makambako Njombe kuelekea Songea. Barabara hii imekuwa ni changamoto, na sisi kama mkoa tumekubaliana tutaenda kuisemea.
Jimbo la Makambako.
Ndio baba.
Jimbo la Makambako nilikuwa mbunge mimi.
Ndio baba, huna baya.
Nimefanya kazi pale nilipofanya. Samia alitupa hela, kazi ilifanyika nzuri. Sasa tumepata kijana atakayekimbiza jimbo lile litakwenda kwa
Oyo. Hauna baya baba.
Tumepata kijana atakayekimbiza jimbo lile, sasa litakwenda spidi zaidi. CCM oye!
Oye.
Naye si mwingine ni Daniel Chongolo.
Hana kipengele.
Na wale wote nilisema hata siku ile, wale waliokuwa wanasema vibaya na kila yameisha hayo, nimeshawasamehe.
Wapi makofi ya mwenyekiti?
Mimi ndio baba sasa, ndio mwenyekiti wa kulea hawa wote hawa.
Mwenyekiti, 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 mwenyekiti.
CCM oye!
Vijana eh? Mwenyekiti ra.
Sababu Daniel Chongolo alikuwa katibu mkuu. Kuna baadhi ya taasisi alifahamiana nao, sasa ndiye atakwenda kuongea nao ili wasukume maendeleo kwenye jimbo la Makambako.
Yeah.
CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo ni kijana atakayekimbia kwa si
Spidi.
mkoa mzima sasa una wabunge nani vijana. CCM oye!
Oye.
Tumefanikiwa kwa vikubwa sana. Haina maana kwamba hatuna changamoto, zipo za kuzimalizia, lakini ni faraja kwamba ndani ya miaka 5 tumefanya mambo ambayo wengine pengine waliyafanya katika miaka 15. Ukienda Njombe mjini leo, ndani ya miaka 5 tumetengeneza barabara za lami zaidi ya kilomita 17 ndani ya mji wa Njombe. Mji wetu wa Njombe ulikuwa na shida na ukakasi mkubwa wa tatizo la maji. Ndugu zangu, Njombe leo tunaongelea mambo mengine. Tuna miradi mikubwa minne ya maji. Bilioni 61 zimetolewa na Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ya awamu ya 6 ili kusukuma na kuondoa tatizo la maji. Katika miradi minne, miradi miwili imekamilika na inaingiza maji ndani ya mji wa Njombe. Ndugu zangu, wale waliokuwa wanapata mgao wa wiki nzima, leo hii umepungua mpaka siku 2 wakati wa kiangazi. Wale ambao walikuwa wengine hawapati maji kabisa, leo hii ndani ya mji wa Njombe wanapata maji.
Ndugu wananchi wa jimbo la Lupembe, kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi hii hapa, na mimi nimeshiriki kuijadili na kuipitisha kule Dodoma. Miradi yote ya muhimu imezungumzwa, na amesema mwenyekiti wetu wa chama mkoa, hata jambo la barabara ya kwenda Lupembe limesemwa kwenye ilani. Na mnafahamu, nikiwa namalizia ubunge wangu, Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza tenda ya kwanza ujenzi wa barabara ile. Kinachosubiriwa ni kazi kuanza, na mkinichagua naenda kuendelea nilipoishia. Lakini pia wananchi wa kata ya Mtwango, mnakumbuka nilipokuja hapa tulikubaliana kuubadili mji wa Mtwango. Uongo kweli jamani? Na lami ya kuanzia kule kituo cha afya kupita kwenye vibanda hivi tumeshaiombea fedha ikamilike kuelekea Kichiwa. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.